Bwana Azizi,
Katundu.
ndugu yangu, vipi bwana?
Mimi niko salama, vipi wewe? Vipi uko sawa?
Mimi niko sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko fresh baba.
Unajua Katundu, nilikwambia
Ehe.
asubuhi kipindi nakupatia ile swala. Nilikwambia ikifika jioni utakuwa umeelewa tu. Unaona jinsi ulivyokuwa?
Kwani kwa akili yako unafikiri kabisa mimi nimetoka ubanda baba? Sijatoka ubanda, nimetoka kwenye kazi zangu nyingine, ndo naelekea huko kwa mama huko mbele kwa marani.
Umejiona lakini.
Sasa nimejiona ni sijione vipi na kati mimi ndo mwenyewe.
Vipi sasa kuhusu hapo? Mbona iko hapo? Umefikaje?
Ah! Baba bana jua hili bana, jua kali hii ndala imekuwa nzito kutokana na hali ya hewa na maisha yenyewe alivyo baba.
Ndio.
Ni mama tu kwenda hivi. Naona upo na mtoto uko na kitotolito, anasemaga wenyewe wa watu, katotolito. Katoka wapi huyu?
Okay. Huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Asia.
Huyo. Huyu anaitwa Sia. Huyu hii shape hii sababu hii inaonekana kabisa sio maji ya kijijini kwetu. Maji ya kijijini kwetu watu wake mbegu hizi. Huyu itakuwa mjini. Kwani Asia unakaa wapi? Alafu jinsi mlivyo wenyewe wanasemaga kwamba umenani hivi kuna nini kumechisha.
Hilo la mwisho.
Wanasema kumechisha samani kama kuna mvua yote na kufikieni. Bahati mbaya hali ya hewa tu hapa inashuka. Kwa hiyo tutasameana.
Mimi nakaa hapo kwa Masende. Kwa Masende.
Aha! Kwa Masende. Masende huyu hapa hapa katikati hapa hapa.
Ni huku bondeni.
Kumbe mitai hapa sawa. Unikumbusha bwana we. Oh, dunia hii. Masende kwenye kijiji hiki ndo mtu ambaye alinipokea mimi. Sijui maisha yote, sijui kitu chochote, ila Masende ndo kanipokea hii.
Basi tukuache.
Mnaondoka?
Inabidi afike nyumbani.
Ah, sema bwana. Nyinyi bwana kidogo naona yani kama minanio hivi watu wenyewe wanasema wazungu.
Wamemechi.
Wazungu nani hawa? Wazungu mmemechisha.
Acha.
Na
Ndoke.
namna hiyo. Bana naona mzee ndo unaondoka na mtoto.
Ningechelewa kidogo tu ningekukosa.
Sia. Mambo vipi?
Safi.
Ni kweli ungenikosa maana nilikuwa naelekea kisimani.
Naweza kukusaidia.
Ni kweli unaweza ukanisaidia, ila sidhani kama unaweza kubeba ile dumu.
Hata ndoo ndogo naweza.
Ndoo ndogo ipo, unaweza ukachukua ile pale kama utakuwa uko radhi. Kisimani huko.
Oya. Babu. Samahani bwana.
Amani ndugu yangu. Mambo shwari, wema.
Poa, niambie. Shwari. Kwema.
Vipi, wanikumbuka?
Sina kumbukumbu na wewe.
Kweli?
Yeah.
Jana tu tumeonana nyuma kule nikakuuliza habari ya gesi, umesahau?
Aha. Ile jioni jioni kabisa.
Ndio.
Nakumbuka muda ule ndoka ubanda ule. Aha, maji ya mjini eh?
Niambie.
Vipi ndugu yangu?
Shwari.
Vipi jana ulifanikisha ile masuala yako lakini?
Bwana, jana nilifanikisha, nashukuru.
Ulifanikisha?
Ndio, nashukuru.
Haya, kuna mpya gani leo?
Samani kama jana uliweza kunisaidia na leo pia naamini utanisaidia.
Ya.
Sababu sisi tushakuwa ndugu.
Yeah.
Bwana, kuna binti sijui unaweza ukamfahamu.
Huyu binti huyu sura yake sio ngeni kwangu, ila nachanganua hapa nimemuona. Aha, huyu binti namfahamu. Nilimuona mara moja na rafiki yangu Azizi huyu. Nishamkumbuka huyu dada. Na huyu anaishi kwa Masende. Unaelewa? Ndo anapoishi huyu dada. Kumbuka ndugu yangu. Mbona umemuulizia una shida naye gani ndugu yangu?
Kwanza kabisa naomba nikutoe hofu. Naomba nikutoe hofu. Huyu binti mimi nilisoma naye.
Yeah.
Nilisoma naye mjini. Ila nimepotezana naye muda kidogo. Kwa kuna jamaa wangu mmoja nilimuulizia mjini kule akanielekeza kwamba anapatikana kijijini.
Hapa.
Wala
Basi sawa. Ila mfumo wetu unaujua nadhani. Au muusahau?
upi huo?
Hakuna cha bure zaidi ya mate. Ndio ambao unameza, hudaiwi chenji wala hudaiwi kodi. Fanya kamilisha muamala, wenyewe wanakuambia vijana wa kisasa. Kamilisha muamala.
Tushakuwa ndugu sasa hivi rafiki yangu.
Mambo sawa baba, lakini hakuna cha bure.
Kila siku. Haya bwana. Hapo vipi?
Leo mwiko kina nato nikoma leo kuna ubanda pale kwa Maumali. Sasa baba, hapa bwana na haraka kibaya mno leo. Kwa hiyo acha tu nikupeleke haraka haraka hapo, nikuoneshe nyumba kwa mbali, mimi ndio kwenye mambo yangu mengine ujue. Ubanda hii ndoke.
Sawa ndugu.
Mambo vipi?
Poa.
Naenda wapi?
Barabarani hapo.
Lete simu. Hebu lete simu wewe. Lete. Umenunua shilingi ngapi?
300.
300,000. Mbona wamekupiga sana? Wasemaje mimi nikuuzie 100,000 hii? Hem, toa loki kwanza. Toa loki. Endeni.
Mke wangu fanya haraka basi mtu ananyumba bwana.
Sasa hapa mimi nafanyaje mume wangu? Si ndio nakoleza umoto.
Haya haya. Mke wangu.
Odi. Asante, habari.
Safi sasa hivi.
Naomba unisaidie maji.
Unataka maji ya kunywa maji ya kwenda chooni ndugu yangu?
Maji ya kunywa.
Ah, maji ya kunywa.
Manake nina safari ndefu kidogo.
Sawa.
Na hapa maeneo haya nimeangalia kidogo duka hamna.
Asia! Asia! Njoo na maji ya kunywa.
Ah, unafanya tu ubofu.
Wewe, kuna mgeni huku nje. Sio kila muda wa masiala bwana.
Shikamoo.
Marhaba. Jambo.
Hamna lolote.
Na wake wawili humu ndani lakini maisha bado magumu.
Asanteni. Asante.
Haya.
Haya ndugu yangu karibu sana bwana.
Asanteni, asanteni.
Haya bwana karibu sana.
Haya, karibu. Hivi mume wangu, wewe ule mgeni umemwelewa kweli?
Mke wangu. Ah, mimi nimemuelewa, sikaja kutomba maji ya kunywa mke wangu huyu.
Maji ya kunywa ndo hapa.
Ndio hivyo unajua mke wangu, sikiza nikwambia, humu ndani tunafuga kuku jike. Na kama umeona Asia alivyokuwa mzuri. Kwa hiyo watakuja wengi hapa. Huyu wa kwanza, kuna mwingine atakuja hapa anashikilia hivi lakini anakomba haja kubwa. Utajiuliza sana. Shanaona mke wangu? Kwa hiyo tuvumilie haya. Kwa hutaki shemeji yangu olewe na wewe.
Ah ah, sio kwa jogoo lile. Jogoo gani? Jitu jeusi, midevu midevu, alieleweki.